Karibu mtazamaji. Shughuli ya kuwafurusha wakazi wa msitu wa Maasai Mau unachukua mkondo tofauti sasa baada ya mbunge wa Narok North Moitalel Ole Kenta kuwaongoza wabunge wengine wa mrengo wa NASA katika kumkashifu seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kwa kile walichodai kuwa ni kulipaka tope jina la kiongozi wao Raila Odinga kwenye shughuli hiyo. Haya matamshi yanajiri siku moja tu baada ya viongozi 11 wa eneo hilo akiwemo seneta Kipchumba Murkomen kufika eneo la Mau na kuwataka wakazi warudi kuishi katika nyumba walizofurushwa awali. Hapo jana wazee na vijana wa kaunti ya Narok walizua rabsha katika barabara ya Narok Bomet wakiunga mkono shughuli hiyo pamoja na kumtetea kamishna wa kaunti hiyo John Matembea ambaye analaumiwa na baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee kwa kuiendesha shughuli hiyo.
Walipokuja hapa, sisi sio ati walikuja tu kivyao, walikuja kwa sababu serikali iliwatuma. Na tumesikia ya kwamba ati walipotoka hapa jana, ati huyu commissioner anaitwa John Wafula Natembeya. Eh? Natembeya huyo ati anasema wakati ndege inaondoka na viongozi, ati raia wafuate ndege waende Nairobi. Wananchi wote wenye wako chini ya ile cut line ya majani ambayo ilitangazwa na Rais Uhuru Kenyatta, nimeleta ujumbe kutoka serikali ya kwamba rudini manyumba yenu, na kutoka kesho serikali italete mabati ya watu kujenga manyumba yao upya. Mimi nimeongea, sinataka nisikie mtu mwingine ataongea alitumwa na serikali gani.
Huyu natembea tembea hapa, ninataka kukueleza, you are not the first, you will not be the last. We are going to deal with you squarely, triangularly, and we shall frustrate you. Provided that we are working within the constitution of this country.
Serikali yetu ya Jubilee imetupea locations ambayo saa hii tukiongea kuna location mpya hapa. Wacha niseme hivi, serikali tunaongea sauti moja ya kwamba mambo ya kunyanyaza wananchi imetosha.
Wakati huu.